Juma la ulinzi wa taarifa za faragha mtandaoni. Karibu na asante kwa kujiunga nasi. Mimi ni Adinani Chorobi. Juma la ulinzi wa taarifa za faragha mtandaoni kwa mwaka 2023 linaadhimishwa kati ya Januari 22 hadi 28. Kauli mbiu za mwaka huu ni mbili, moja kwa watu binafsi na nyingine kwa taasisi ama mashirika mbalimbali. Kwa watu binafsi, kauli mbiu ni takwimu hadithi inayokuhusu, na kwa mashirika ama taasisi, kauli mbiu ni heshimu faragha ya mtandaoni. Tunatumia juma hili kusambaza uelewa wa faragha au usiri wa takwimu miongoni mwa watu binafsi, mashirika na taasisi mbalimbali. Malengo ya maadhimisho ya mwaka huu yamewekwa kwenye pande mbili: mosi, kusaidia wananchi kuelewa kwamba wana nguvu za kudhibiti takwimu zao, na pili, kusaidia taasisi kuelewa kwa nini ni muhimu kuheshimu faragha ya takwimu za watumiaji wa mtandao. Kwa upande wa watu binafsi, mambo matatu yamehimizwa. Mosi, kufanya maamuzi makini wakati wa kutoa taarifa zao za faragha wanapowasiliana na watu wengine, biashara mbalimbali ama watoa huduma mbalimbali. Watu binafsi wanatakiwa kujiuliza kama wanauelewa wa namna ya kudhibiti taarifa zao za faragha wanapotumia huduma za mtandaoni. Wanatakiwa kujiuliza kama taarifa zinazoombwa kabla ya kupata huduma ni muhimu na haziwekwi kwenye hatari ya kudukuliwa. Mwisho, kuthaminisha umuhimu na hatari ya kutoa taarifa wanazokwenda kuziweka mtandaoni. Pia kupitia mpangilio wa usalama na usiri, privacy and security setting, kwenye vifaa vya mtandaoni unavyotumia. Mwisho, uelewa ama jifunze kuhusu usalama wa taarifa mtandaoni. Zipo dondoo mbalimbali zinazoweza kukusaidia kuimarisha usalama wa taarifa zako mtandaoni. Kwa upande wa mashirika ama taasisi, juma hili linawakumbusha kukuza uelewa kwa wafanyakazi na wadau juu ya umuhimu wa kujitahidi kutunza taarifa za faragha na athari za kuvuja kwa taarifa hizo kwenye ngazi ya mtu binafsi na taasisi ama shirika kwa ujumla. Pia mashirika na taasisi vinaaswa kujiboresha kwenye rasilimali na nyenzo zinazoweza kusaidia kutunza siri za faragha za watumishi na kampuni. Kujua zaidi kuhusu hili, tumezungumza na YUSUPH Kileo, mtaalamu wa usalama mtandaoni na mchambuzi wa makosa ya kimtandao, ambaye anaanza kutueleza ni sababu gani hasa husababisha taarifa za faragha kukusanywa mtandaoni.
Kwanza nianze kabisa na kueleza hiyo sababu ya kusababisha taarifa zetu za kibinafsi ama za faragha kuweza kukusanywa mitandaoni. Kimsingi wafanyabiashara ama haya makampuni ambayo yanatupa huduma, ili kuweza kufanya kazi zao ipasavyo wanahitaji taarifa zetu. Nitatoa mfano mwepesi kwamba ili mtu wa huduma wa kukusafirisha kutoka sehemu moja mpaka nyingine anapaswa kujua location yako ulipo, ili akishajua location yako ulipo aweze kumpa yule ambaye anatakiwa kukupa huduma ya kukusafirisha kujua uko wapi na anakupeleka wapi ili akufikishe. Lakini hiyo taarifa ya uliko, location yako ulipo, ni ya kibinafsi na ni ya kwako. Lakini sasa huduma hiyo inashindwa kufanyika kama hiyo taarifa hutatoa. Kwa hiyo ili kuweza kufanya ufanisi wa wao kufanya kazi zao, ili waweza kukupa huduma ile ambayo inastahili na mambo mengine kadha wa kadha, wanapaswa kuwa na taarifa zako za kibinafsi. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo liko, na wakati mwingine wanachukua taarifa nyingine kwa ajili ya kuchakata kuweza kujua nini hasa labda wakupatie wewe kama mtumiaji wa huduma fulani. Mfano wanaweza, kuna vitu tunaita cookies, zile trend unachokifanya online, unavyofanya vitu unavyosearch online, labda umekuwa ukisearch YouTube videos zinazohusiana na namna ya kupunguza uzito. Sasa wanakusanya zile taarifa zako za kibinafsi unazotafuta huko YouTube, baadaye wanakuletea suggestion, unakuta wanakuletea video zinazofanana na vitu ambavyo unatafuta ili uweze kupata video tofauti tofauti zenye kuendana na kile ambacho unakitafuta. Kwa hiyo sababu ni hizo kubwa, kwamba kuongeza ufanisi, kukusaidia kukuhudumia vizuri, na hili ndio maana linapelekea inakuwa ngumu sasa Kusema kwamba wasikusanye taarifa yoyote, kwa sababu maana yake huduma hawatakupatia ile ambayo unastahiki kuipata. Kwa hiyo hili ndio swala la kwanza niloweza kueleza kwamba hizi ndio sababu kuu zinazofanya waweze kuendelea kukusanya taarifa zetu za kibinafsi ama za faragha mtandaoni kwa ajili ya kutupatia huduma zile ambazo tunazitaka.
Takwimu zinaonyesha kwamba makampuni ya Google inaongoza kwa ukusanyaji wa takwimu za mtandaoni takriban asilimia 40, wakifuatiwa na Facebook, Twitter na Microsoft. Kama ukusanyaji wa takwimu ni jambo la hatari, kwa nini makampuni haya makubwa yanafanya na kuacha kufanya hili?
Haya makampuni makubwa tunaita tech companies, unavyoona ndio yamekuwa yakiwa vinara wa ukusanyaji wa taarifa, na kama ukiangalia ndio wanatuletea hizo apps mbalimbali ambazo tunazitumia. Kama nilivyoeleza awali, kuna maswala hayo kama locations, kama speaker, mic hizi tunazozitumia, contacts na kadhalika, ili kuweza kukupa vitu mbalimbali. Kwa hiyo wenyewe wanakusanya hizi taarifa kwa lengo na wanalolisema wao kwamba ni kukupa experience nzuri ya wewe unapokuwa unatumia mitandao na vitu, na applications hizo mbalimbali. Lakini wakati huo huo kumekuwa na changamoto kwamba zinaweza zikakusanywa zaidi na baadaye zikaingia kwenye mikono ya watu ndio sio, zikatumika vibaya na kadhalika. Kwa hiyo kukawa kumekuja na mambo mbalimbali ya kuweza kumoderate na kuweka haya mambo sawa.
Kuna sheria zinazoruhusu watu binafsi kupambana na umiliki wa takwimu za faragha zinazochukuliwa mtandaoni. Utaratibu uko vipi na nani anastahili kusaidia wale wenye nia ya kufanya hivyo?
Na sio tu sheria za ulinzi wa taarifa binafsi, lakini vile vile zikaja zile action plan mbalimbali. Nakumbuka ya kwanza kabisa ni baada ya operation ambayo binafsi nilishiriki ya kukagua zile applications ambazo zilikuwa zinaingilia faragha za watu bila ridhaa yao. Lakini baada ya hapo action plan ilikuwa walielekezwa wawe transparent, yani wawe wawazi kwa watu, kwamba kwanza kumweleza mtumiaji ni taarifa gani za kwake za kibinafsi unazikusanya, lakini hili la kueleza ni hiyo inaitwa action plan. Lakini baadaye kwenda mbali zaidi, sheria zikaja zikataka sasa waeleze wanazitumia kwa malengo yapi, na kama yanatumika kwa malengo ya ndio sio, hatua wanachukuliwa dhidi yao. Ndio maana tumekuwa tukiona vichwa mbalimbali vya habari, unasikia Facebook wamechukuliwa hatua, fine fulani wamelipa milioni kadhaa, dola milioni kadhaa, sijui Google wamelipa. Kama hivi karibuni Google alitakiwa kulipa dola milioni kadhaa kwa sababu tu walikuwa wamechukua taarifa za watu za location za watu pasi na ridhaa ya watu. Yaani hata kama wewe umezuia kwamba taarifa zako zisichukuliwe za location, lakini wao walikuwa bado wanaendelea kutumia. Kwa hiyo kama unakumbuka, walilazimika kulipa dola 392 milioni kwa sababu ya kosa hilo. Na kwa hiyo ni kwa nchi ya Marekani ambapo states kadhaa zilikuwa zinataka walipe hivyo, lakini na states nyingine mbalimbali zikaendelea kuongeza na kiwango kimekuwa kikubwa ambapo imetakiwa kulipa. Kwa hiyo hizo ni fines ambazo zilikuwa zimewekwa kwa ajili ya wao kuchukuliwa hatua kutokana na hilo. Kwa hiyo kulikuwa kuna sheria nyingi zimekuja. Kuna ile maarufu ya bara Ulaya inaitwa General Data Protection Regulations, ambayo baadaye US wao wakaleta ya kwao ya masuala kama hayo, na nchi nyingine zikafuata, na tumekuwa tukiona kuna kama South Africa wanaita POPIA, Protection of Personal Information Act, lakini kuna nchi zetu nyingine tunatumia kitu kinaitwa Data Protection Act, ambapo Tanzania kimsingi na yenyewe ipo katika hatua za mwisho, sheria ilishasainiwa, kanuni zimetengenezwa, soon itaanza kutumika.
Ili kurudisha ile sasa mamlaka kwa watu kuweza ku control hizo taarifa zinazokusanya.
Athari ipi kubwa na ya wazi hujitokeza pale taarifa za faragha zinapovuja?
Kimsingi ni kwamba athari nyingi ambazo zinaweza kumkuta mtu, na nafikiri za wazi ni zile zinazojulikana kwamba wewe taarifa zako za kibinafsi zimeshavuja, ziko kushoto na kulia, mashariki na magharibi. Kila mtu anazijua locations, photos, videos na kadhalika. Tumeona siku hizi mpaka kuna hizi sauti, voice notes zimekuwa zikivuja na nyingine nyingi. Kwa hiyo unakuta tayari zinaweza kumpelekea umepoteza faragha yako, na zinaweza kukusababishia wengine wanapata msongo wa mawazo, wengine kuna mambo mengi yanaweza kujitokeza, nafikiri tunaona. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo liko na zina athari kubwa kwa staili hiyo, kwamba watu washajua hili na lile, picha hii na hile. Kwa hiyo inapelekea mtu anaweza mambo mengi yanamkumba, na ndio maana tunasema kuna hii Data Privacy Week na kidunia inaitwa Data Privacy Day ambayo ni tarehe 28 kila mwezi, kwamba sasa pamoja na sheria, pamoja na nini, pamoja na nini, tukumbushe watu, maanake taarifa zao zinapovuja wao ndo wanapata matatizo. Tumekuwa tukiona kuna wengine wanavujisha makusudi, lakini kuna wengine wanavujisha kwa bahati mbaya. Wale wa makusudi wanasema kiki, anapiga picha ama anafanya hiki na kile, alafu anakwenda anakivujisha makusudi ili aweze kutrend. Sasa hiyo ni swala lingine, lakini baadaye pia linakuja na backfire, linamfanya naye anapata msongo wa mawazo, labda na trend ndivyo sivyo. Lakini wengine ni bahati mbaya, unakuta mengi yanajiri tena baada ya hapo. Kwa hiyo nafikiri athari ni nyingi, lakini kubwa kuliko zote ni hizo za mambo ya kisaikolojia, kwamba anakuta mtu ameumizwa kisaikolojia, kama ni picha zako labda za binafsi, kama ni sauti yako ya binafsi, kama ni video na kadhalika zimevuja namna hiyo, ni hatari. Lakini athari nyingine ni upande wa tuseme labda nywila yako ni taarifa yako ya kibinafsi, mwaka wako wa kuzaliwa na mambo mengine amekuja amevuja huku kule, wahalifu wameyashikilia mambo kama haya. Sasa hapa maana yake pia kuna taarifa nyingine za kibinafsi ambazo tunafikiri wengi wanashindwa kujua kwamba zinakuwa tunazitoa hizi kadi zetu za tunavyofanya malipo mitandaoni. Kwa hiyo kuna zile tunalipisha, na maana mimi huwa na avoid sana kufanya malipo kupitia mtandao sana, kupitia kadi. Although tunaweza kutumia mi zile kadi kwenye websites tofauti tofauti, hususan zile ambazo hatuziamini, wana prefer zile labda kuswipe na vitu vingine. Kwa hiyo kuna ile kama hizo taarifa za kadi yako ya benki ndio tayari zimevuja, taarifa za mwaka wako wa kuzaliwa, taarifa za password na vitu vingine. Kwa hiyo zile zinapovuja ama zinapokuta zimeingia kwenye mikono ya wahalifu mtandao, inakuta sasa kuna athari zile tunaona data breaches ambayo inapelekea kwamba mtu anaweza sasa kudukua.
Upi wito wako kwa watu, mashirika na taasisi za serikali kuhusu juma hili?
Kwa hiyo juma hili tumekuwa tunaasa kwamba elimu zaidi iwe inatolewa, na ndio kikubwa kinachofanyika, kwamba watu wakumbushwe kwamba taarifa zao za kibinafsi ni muhimu. Na kuna ile kauli ambayo imekuwa tukisema kwamba taarifa ama data unazotoa inaeleza story kukuhusu. Mtu anaweza akaanalyze tu data, mfano location, akaanalyze picha, akaanalyze vitu unavyo search mtandaoni, akaweza kujua wewe ni mtu wa namna gani. It tells story about you. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kumanage hizi personal informations, kwa sababu taarifa hizo zako za kibinafsi, taarifa hizo zako ambazo zipo kwenye mitandao, unaziweka kwenye mitandao, unavyo click, unavyo post huko mitandaoni, vitu unavyo view kwenye mitandao, zote zinakusanya, zinaleta taarifa.
Na hiyo taarifa inayopatikana inakuwa ina infringe faragha yako, yani inaingilia hiyo faragha yako kama inapokuwa inatumika hapa pale. Kwa hiyo elimu zaidi kuelewesha umma juu ya hayo mambo ya taarifa zako za kibinafsi ni zipi, zipi ni unatakiwa kuzilinda vipi, wewe jukumu lako kama mtu ni lipi, lakini mtu mmoja mmoja, lakini vile vile kampuni je, jukumu lao ni lipi? Kueleza kwa mfano kwenye nchi zile ambazo tayari sheria ziko, Tanzania pia ikiwa ni miongoni mwao. Lakini lingine ni makampuni kukumbushwa kwamba you have to be transparent. Unaona, kwa ubaya wa bahati mpaka hivi tunavyozungumza kuna baadhi yanafanya ndivyo sivyo. Kampuni unakuta inakusanya taarifa kupitia application yake ambazo ukiziangalia, ukijaribu kuangalia, okay, hiki kinachotoa huduma hii, wewe kampuni fulani unatoa huduma hii, lakini unakusanya hiki ambacho hakiendani na huduma unaotoa. Mambo kama hayo tunayaona yanatokea mpaka leo. Lakini hiyo sasa ndio kukumbusha hizo kampuni obligations zao, kuwa transparent, kuwapa wateja wao hizo fursa ya kukubali na kukataa na mambo mengine mbalimbali. Yote hayo ni mambo ambayo tunahimiza katika kipindi hiki, ama ndio mambo ambayo tunapenda kushauri yaweze kufanyika, ama ndio wito ambao tunaweza kutoa. Lakini mambo mengine kingine cha msingi ni kwamba hizi sherehe ni muhimu. Wito wangu ni kwamba mataifa yetu hususan sasa hivi tumefika pazuri kwamba tumekuwa tayari tunapaka sheria hizi za Data Protection Act. Tumekuwa limekuwa likipewa uzito hili la masuala ya kulinda faragha za watu. Kwa hiyo tunakumbusha watu, tunahimiza ama tunakumbusha serikali mbalimbali zichukulie jambo hili kwa uzito, zianze kutoa yani iwe ni jambo ambalo unajua watu wanafurahi ama watu wanaona you are doing us justice pale wanapoona unawapa fursa ya wao kujua kwamba unawajali, kwamba taarifa zao za kibinafsi zinalindwa na kwa mujibu wa sheria, na ili jambo si tu lipo kwenye makaratasi na nini, unachukulia serious. Kwa hiyo celebration kama hizi ni muhimu, watu katika mataifa yetu tukaweza kuzitilia mkazo, tukazisisitiza kwa kutumia njia mbalimbali kama hiyo midahalo, vyombo vya habari kama hivi kutoa maelezo kadha na kadha na mengine mbalimbali ambayo yanaweza kujiri. Kwa hiyo hayo yote ni ya msingi ambayo tunaweza yakaangaziwa katika hili swala. Kwa hiyo huo ndio wito wangu. Lakini kubwa zaidi, wito mwingine ni kwamba naupenda kusisitiza ni kwamba kila mtu, mbali na makampuni kwamba yana obligations zao, lakini watu wanatakiwa kuchukua hatua katika ngazi ya mtu binafsi, kwa sababu wewe umeshapewa power, imeshaletwa kwako, ni wewe sasa uweze kuifanya iwe reality, iweze kuishi sasa. Kwamba umeshaelezwa kwamba kuna mambo ya private settings, umeshaelezwa kuna mambo ya two multi-factor authentications, umeshaelezwa kwamba kuna ile ku accept ama ku decline vitu mbalimbali, hizo cookies na kadhalika. Sasa wewe kama ufanyi, pia changamoto ni wewe mwenyewe umetengeneza. Na tukumbuke kuna watu wanasema mimi haya mambo ya data privacy mimi sina faragha yoyote. Nini naficha mimi, mimi sina. Sasa ujiulize kama mtu anaweza kujua taarifa zako za kibinafsi za mahali ulipo na unapokwenda, ingawa unaenda sehemu nzuri, lakini nafikiri si jambo zuri. Hiyo ni taarifa yako ya kibinafsi. Mtu ambapo anaweza kujua nywila yako akaingilia kwenye akaunti zako, nafikiri hata kama huna cha kuficha, akaunti yako labda ni public hivi na vile, lakini kuna mambo ambayo nafikiri kila mtu faragha, kila mtu ana faragha. Lazima mtu aweze kulinda, na lazima uchukulie hiyo kama ni jambo ambalo unapaswa kulizingatia, kwamba unapaswa kulinda hiyo faragha yako. Hili ni swala la msingi sana, la muhimu sana, ambalo naweza kutoa wito kwa watu, serikali pamoja na makampuni mbalimbali katika wiki ama juma hili la kuadhimisha Data Privacy Week.
Ni Yusuph Kileo, mtaalamu wa usalama mtandaoni na mchunguzi wa makosa ya kimtandao, akituchambulia kuhusu juma la ulinzi wa taarifa za faragha mtandaoni. Mimi ni Adinani Chorobi.